Bila shaka unajua kwamba si kila ugonjwa unapaswa kwenda hospitali. Kuna magonjwa ambayo yanakuwa yametengenezwa na haya ni magonjwa ambayo yanasumbua watu wengi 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 sana. So leo nitaenda kukufundisha dalili 5 za kujua kama ugonjwa ni wa kichawi, yaani kwamba ni ugonjwa ambao utaenda hospitalini lakini utapitia ugumu. So dalili ya kwanza kabisa ni kuumwa katika saa lile lile. Kuna watu ambao ikifika saa 6 usiku ugonjwa ndo unaanza kusumbua. Kuna watu ambao ikifika saa 5 usiku ugonjwa ndo unaanza kusumbua. Kuna dada mmoja ambaye nilikutana naye kwenye huduma ambaye yeye ilikuwa kila ikifika saa 5 anaanza kuumwa pressure mpaka kesho yake saa 5. Maana yake alikuwa halali. Mapigo ya moyo yanaanza kwenda kasi mpaka anafika hatua anahisi kama anatetemeka, na usingizi pia unakuwa haupo. So hiyo ni dalili ya kwamba hiyo sio pressure ya kawaida, huo sio ugonjwa wa kawaida. Okay, bali ni ugonjwa ambao umeunganishwa na nguvu za giza. Dalili namba 2 ni kutoonekana hospitalini. Umeenda hospitalini, umepima, lakini wanakwambia hawaoni ugonjwa, lakini wewe unaona ndani yako kuna shida. Kuna watu ambao wana matatizo ya tumbo. Kwa mfano dada yangu mimi aliwahi kupata shida huko miaka ya nyuma. Alikuwa anaumwa, wanaenda kupima hospitalini, watamwambia madonda ya tumbo. Hospitali zingine wanasema hatuoni kitu. Wengine maana yake walikuwa inafika muda wanakadiria tu, wanampa dawa za maumivu. Lakini pia kuna mtoto ambaye ni juzi nadhani nimemfanyia huduma. Yeye alikuwa anajikunja. Wale ambao mnafuatilia Instagram kwenye Biblia Times mtakuwa mmeona hiyo video. Analia, anajikunja, anajikunja. Anajikunja, maumivu makali sana. Hospitalini wanasema hatuoni kitu chochote, wakampa dawa ya maumivu. Anakunywa lakini bado shida iko pale pale. Baada ya huduma Mungu anamhudumia, maumivu yale hayaoni. Hiki ni kitu ambacho tunapaswa tujifunze, kwa sababu utamtesa mtoto, utampa madawa ya kila aina badala ya kumpeleka kwenye huduma akafanyiwe maombezi, au muombee wewe pia aweze kupona. Dalili namba 3 ni ule ugonjwa ambao wewe unaumwa, ni ugonjwa ambao watu wengine pia kwenye familia yako wanaumwa. Kwa mfano unasikia matatizo, una ugonjwa wa moyo, alafu na ndugu zako wawili pia wanaumwa ugonjwa wa moyo. Remember, ni vitu ambavyo havirithiwi kama hivyo unavyofikiria. Sisi tumeelewana mpaka hapo? Hivi vinalithiwa katika ulimwengu wa roho. Yaani damu ina uwezo wa kupitisha vitu. Moja ya vitu ambavyo inapitisha ni magonjwa. Na haya ni magonjwa ya kiroho, sifikirie ni magonjwa ya mwili. So ukishaona hivyo, maana yake ni kwamba hao watu mpaka leo wanaumwa, mmeenda kila sehemu bado wagonjwa, maana yake lile tatizo sio la kawaida. Na kama ukijiona ni mzima, maana yake haya magonjwa huwa wanayawekea muda. Kwa mfano, inaweza ikawa ni wakishafikisha miaka 30 na kitu ndio wanaanza kuugua magonjwa ya moyo, wanaugua magonjwa ya mifupa, wanaugua magonjwa ya pressure, wanaugua kisukari, wanaugua kansa. Maana yake hiyo shida sio ya kwenda hospitali. Shida kama hiyo inahitaji maombezi. So kama unaona kuna ndugu yako anasumbuliwa na tatizo, very easy, ukitaka kujua ni nguvu za kichawi, wewe angalia ndugu wengine, je, kuna mgonjwa? Kwa mfano baba yako anaumwa pressure, angalia baba mdogo, angalia baba mkubwa, walichokuwa wanapitia nini. Hiyo itakusaidia sana sana sana, na hii itakusaidia mno. Lakini namba 4, dalili namba 4 ni ugonjwa kujirudia kila baada ya muda. Nimewahi kufanya huduma na dada ambaye alikuwa anaumwa UTI. By the way, nilienda kwa ajili ya mama yake, lakini wakati wa huduma kaonekana na yeye ana shida. Kwa katika kumhoji akasema yeye anasumbuliwa na UTI. Na hii UTI huwa inamsumbua kila mwezi, lazima akachomwe sindano. Amen. Na alikuwa anasikia maumivu. Yesu ni mwema sana na anapenda wanadamu. Ile hali ikawa imemtoka. Nataka nikwambie kitu kimoja. Ukiona ugonjwa unajirudia kila baada ya muda, hata kama ni malaria usichukulie kawaida. Yes. Ya, hospitalini utatumia madawa. Na adui ni mjanja. Kuzimu wanachofanya ni kukupa matumaini. Ndio maana watu wengi ambao wanaenda kwa waganga, anaenda kwa mganga, wanapata nafuu, anarudi nyumbani, hali inabadilika kuliko kawaida. Kwa sababu alichofanya adui ni kukupa matumaini ya uongo ili hata upate tena muda wa kurudi, azidi kukamata uchumi wako.
Moja ya maajenti wa kuzimu ambao wanatumika kuharibu uchumi wa watu ni waganga, na wana tricks ambazo watu wengi bado hawajazijua. Kwa hiyo ni namba 4, ugonjwa wote unaojirudia baada ya muda fulani. Kuna watu kila mwezi unaumwa ugonjwa huo huo. Kuna mtu kila mwisho wa mwaka kuna ugonjwa unamsumbuaga, au kila mwisho wa mwaka kuna watu wanakufa kwenye familia yako. Msianze kulaumu barabara mbovu, msianze kulaumu serikali sijui inafanya nini. Hata kama barabara ingekuwa nzuri kiasi gani, hicho kitu ni kwenye ulimwengu wa roho, so huwezi ukakisolve kwenye ulimwengu wa mwili. Namba 5, kuota ndoto fulani halafu na ule ugonjwa unaanza. Yaani kuna watu, kuna ndoto tu akiota, kesho yake anaamka mgonjwa, labda kiuno kinauma au vitu vinatembea kwenye mwili. Si tumeelewana mpaka hapo? Kwa mfano, kuna watu wakiotaga mtu aliyekufa akiamka tu kesho yake anasumbuliwa na moyo. Usichukulie jambo la kawaida. Ndio maana lazima uwe mtu ambaye unatunza kumbukumbu. Kuna watu hawaandikagi ndoto zao. Yes. Kuna maombi ukifanyiwa lazima uandike kwamba hii ndoto niliota baada ya kufanyiwa maombi. Huu ugonjwa umekuja baada ya kuota hiki. Hili tatizo limekuja baada ya mimi kutukanana na mtu fulani, kukosana na mtu fulani. Mwisho wa siku unakuja kujua, aha, kumbe kuna roho ambayo ipo nyuma ya yule mtu ambayo inafanya kazi. Huhitaji kwenda kwa yule mtu kwa sababu sisi tunapigana kwenye ulimwengu wa roho. Lazima uwe na maarifa haya. Mtoto wa Mungu, ukikosa maarifa kama haya, utajikuta unalaumu watu, utajikuta unabadili hospitali, utajikuta unafilisika. Na tatizo la shetani ni kwamba sio kwamba anakutarget wewe tu mgonjwa, ana target mpaka watu wanaokuzunguka. Ifike hatua kabisa pengine wachoke pia, waone kama hatuwezi tukapiga hatua. Hiki ni kitu ambacho unapaswa ukijue. Mungu akubariki sana.